Na mtazamaji, siku ya leo viongozi wa Azimio la Umoja wakiongozwa na kinara wao Raila Amolo Odinga na yule ambaye ni kiongozi wa chama cha NARC Kenya, namzungumzia Bi Martha Karua, na yule ambaye ni kiongozi wa chama cha Wiper Daktari Stephen Kalonzo Musyoka na wabunge wengine wa Azimio la Umoja wameweza kushiriki ibada ya wafu katika kaunti ya Siaya, ambapo ibada hii imefanyika kule maeneo ya Bondo, na viongozi kadhaa wa muungano wa Azimio la Umoja wameweza kuhudhuria hafla hiyo, ambapo imekuwa ni hafla ya mazishi ambapo watu 12 waliweza kuaga dunia wakati ambapo maandamano ya Azimio la Umoja yalikuwa yanafanyika. Kulingana na taarifa za kuaminika ambazo tumefuatilia kwa kina ni kwamba muungano wa Azimio la Umoja umefichua kwamba watu 12 waliweza kuaga dunia kule maeneo ya Siaya na ambapo wameweza kupumzishwa siku ya leo. Viongozi wa Azimio la Umoja wameendelea kulaumu maafisa wa usalama ambao waliweza kutumia nguvu kupita kiasi na kuwashambulia watu wengi wakaweza kupoteza maisha wakati wa maandamano ya Azimio la Umoja. Kulingana na kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga, anasema kwamba ni haki ya Wakenya kuweza kuandamana na si vizuri maafisa wa polisi kuweza kutumia nguvu kupita kiasi ili kuwavamia ama kuwamaliza waandamanaji na wananchi ambao walikuwa wanatafuta haki kuweza kupatikana.